Ndugu yangu, nakuhusia ewe mwizi wa mke wa mtu, ikiwa una tabia hii iache mara moja, utakuja kuangamia mbele ya Allah. Ni dhulma, ni khiana, hutokuwa na cha kumlipa uliyemfanyia dhulma hii siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, laisa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha. Mtume anasema si mwenzetu, si katika sisi, manake huyo hafuati utaratibu tunaofuata sisi Waislamu. Yule ambaye anamchonganisha mwanamke na mumewe. Ukizini wewe na mke wa mtu, ni wazi unaharibu ile ndoa, hilo liko wazi. Ukizini na mke wa mtu, maanake unaiharibu ile ndoa. Sasa Mtume anasema wewe si mwenzetu, si mfuasi sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unamchukua mke wa mtu, bali wengine wanamwambia hasa mke wa mtu, bwana achana na mumeo, bwana mumeo hana chochote, hana pesa yule, mimi nitakutunza, nitakupa unachotaka, utakuwa mzuri sana, uone unakonda sasa hivi, hajielewi yule, achana naye. Mtu anamtia maneno yule mwanamke, na mwingine haweki maneno haya, mwingine haweki, yeye anachukua tu anazini naye, anachukua mke wa mtu anazini naye. Sikilizeni haya maneno ya Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullah, anasema fazani bilmar'ati laha zawjun a'dhamu ithman min allati la zawja laha, kuzini mtu na mwanamke ambaye ana mume ni kosa kubwa zaidi, ni dhambi kubwa zaidi kuliko mtu kuzini na mwanamke ambaye hana mume. Kwa nini? Anasema kwa sababu idh fihi intihaku hurmati zauji, kwa sababu ya kwanza ndani yake kuna kuvunja heshima ya yule mume. Kumchukulia mtu mkewe ni kumvunjia heshima yake, hili la kwanza. Lakini la pili, wa ifsadu firashihi, na vile vile ni kuharibu tandiko lake, ni kukiharibu kitanda chake. Unamdhulumu, unafanya khiana, utaenda jibu nini kwa Allah siku ya Kiyama? Sababu ya tatu ambayo inafanya kosa hili liwe kubwa zaidi, wa ta'liqu nasabin alaihi lam yakun minhu. Na sababu ya tatu ni kwamba unamtundikia nasabu ambayo haitokani na yeye. Yani maana yake unaweza kumpatia mtoto yule mwanamke uliyezini naye, yule mumewe maskini akaona mtoto huyu anatokana na mbegu zangu, kwa sababu huyu ni mke wangu mimi tu, anadhani hivyo maskini. Lakini kumbe mwanamke anajua, na wewe mzinifu mwenzake unajua kwamba mtoto yule ni mbegu zangu mimi, sio mbegu za mume wa yule mwanamke. Na baadhi ya wakati